Waamini, Mtakatifu Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika kipindi cha utume wake alipata fursa ya kuzunguka mahali pengi katika ulimwengu huu akihubiri, akifundisha kwa muda wa miaka mingi. Alipokufa, zile siku za maombolezo kabla ya kuzikwa kwake zilikuwa ni siku chache, lakini katika ule uchache wa zile siku ikasemwa Baba Mtakatifu huyu amehubiri sana katika siku hizi za baada ya kufa kwake, kabla ya kuzikwa, kuliko katika uhai wake alipokuwa anazunguka karibu dunia yote. Alifika hata huku kwetu. Nilipanga kuhubiri kwa muda wa saa 1 na dakika 40. Mahubiri yaliyojitokeza tangu tunampokea mwanamwali wetu hadi tunaanza maandamano yamechukua saa 1 na dakika 35. Yalikuwa ni mahubiri kwa njia ya vitendo. Yaani hata wale ambao walikuwa kule kwenye highway wala hawakuhitaji hata kusikia sentensi zilizokuwa zinasemwa. Yaani yale matendo yalikuwa ni mahubiri makubwa tosha kuliko ambavyo ningesimama hapa na kusema. Nayo yamenibakizia dakika 5. Na katika hizo dakika 5 sekunde 27 nimeshazitumia katika kuongea. Kristo. Mbona mmepoza? Kristo. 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 Basi wala tumekusanyika hapa, hilo nitaliongea siku fulani kupata nafasi ya kukutana tena. Hilo la kitu fulani alafu mkajibu tumaini letu. Tumekutana hapa muda huu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kimsingi ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Ni misa ya shukrani kwa kijana wetu, padri wetu mpya, Padri James Mogella. Kumshukuru Mungu na kuwashukuru watu. Mungu tunamtanguliza kwa sababu yeye ndiye mwenye enzi. Yeye ndiye kila kitu, tunaweza kusema hivyo. Hata kama watu tungependa iwe namna tofauti, lakini Mungu kama angependa naye iwe namna tofauti, basi ingekuwa namna tofauti. Misa ya shukrani James anawashukuru pia watu. Naposema watu, maana yake tangu wazazi mpaka yule wa, tuseme mpaka yule wa mwisho katika mtiririko wa malezi yake hadi saizi amekaa katika kiti akiwa padri. Yaani wale wote ambao walihusika kwa namna yoyote ile wakawa sehemu ya maisha yake na makuzi yake katika wito kuelekea kwenye daraja hili ambalo sasa amelifikia. Wapo waliokuwa na nia njema, waliomuunga mkono, waliomtia moyo, waliofanya vitu vya namna hiyo. Wapo waliojaribu kumkatisha tamaa, pia wapo. Wapo waliomtupia mawe, wapo. Na wote hao anawashukuru kwa sababu ameyatumia hayo kumwezesha kuvuka na kufikia hapo ambapo kwa sasa amefikia. Sisi watu, Mungu ametuumba kimsingi kwa lengo kuu moja, pamoja na kumjua, pamoja na kumpenda. Tukishamjua na tukishampenda, pamoja na kumtumikia, na katika hilo tuweze kufika katika maisha ya uzima wa utukufu wa mbinguni. Ile hatima ya mwanadamu ni katika maisha ya uzima wa milele. Na ndio maana Nabii Isaya amesema katika sehemu ya somo la kwanza, wewe James usingekuwa padri kama sio watu, na watu wenyewe ndio sisi. Kwa ajili ya hawa watu nimekuchagua wewe na nikakuita kwa jina. James Mogella, nipo. Basi ukajikusanya pale ulipotoka, ukaenda pale altareni, ukakutana na baba askofu na wazazi wakakukabidhi kwake. Ni kwa ajili ya watu, na watu ndio sisi. Mungu anahitaji wewe ubebe jukumu hili, utufikishe katika makao ya utukufu wa uzima, utufikishe kwenye makao ya mbinguni. Una mapungufu yako, na kwa namna fulani na hata mimi nayajua, na siku yasema siku ile mkurugenzi wa mito alipoulizwa na baba askofu, sio kama ninayasema sasa hivi, ila Mtakatifu Paulo amegusia sehemu ya madhaifu tulio nayo tunapokabidhiwa utume mkubwa namna hii, kwamba imekuwaje mimi ambaye ni kama niliyezaliwa kabla ya wakati au niliyezaliwa wakati ambao usiostahili, Mungu ananikabidhi jukumu kubwa namna hii. Mungu ananipatia zigo, tuseme hivyo, hili nilibebe. Na Paulo anasema katika sehemu ya somo la pili ni kwa sababu ya neema. Neema hiyo ya Mungu iendelee kutenda kazi katika wewe, ili uweze kuendelea kuwa chombo kiteule kitakatifu mbele ya Mungu ambacho kinatumika kwa ajili ya kutusaidia sisi tufike katika maisha ya utukufu wa uzima, licha ya changamoto zozote ambazo utakuwa unakutana nazo. Ulijiandaa katika miaka yote hii ili uwe padre, na ndio lilikuwa lengo lako, na sasa umeshalifikia. So what next? Lengo la upadri umeshalifikia, lile ambalo ulianza tangu mwanzo kupambana kwa ajili ya kufika pale, sasa umeshakuwa, sasa ni padri. Kifuatacho nini sasa? Kifuatacho baada ya hapo, maana lengo ushafikia, kusudio umeshalifika pale kwamba ndio hapa. Unapaswa kuyaangalia yaliyopo katika sehemu ya wimbo wa katikati, Zaburi ya 116. Na masomo haya umeyachagua mwenyewe, na kiitikio chake kile pia umekipenda mwenyewe. Nimrudishie Bwana nini kwa yote haya ambayo ananitendea, ili kumfanya Mungu aendelee kutabasamu. Yaani akizunguka huku na huku, akigeuka akikuona mtoto wake namna hii, anatabasamu. Unaona, kama ambavyo umeweka kwenye souvenir yako, usiache kutabasamu. Basi jitahidi kumfanya Mungu asiache kutabasamu kila anapokuangalia.
Kwa sababu ya kutumia vyema neema ambayo anakujalia, kwa sababu ya kuyatumia vyema mapaji ambayo unayo ya kutusaidia sisi kufika katika maisha ya utukufu wa uzima. Sasa sisi tunashukuru, sisi tunafurahi, sisi tunafanya vigelegele. Sisi kwa upande wetu tunapaswa kumsaidia. Tumekuwa tukimsaidia katika nafasi mbalimbali mpaka amefikia lengo, lakini tunapaswa kuendelea kumsaidia ili aweze kudumu katika huduma. Sisi hatupaswi kuwa sehemu ya makwazo. Yesu alimwambia Simoni Petro, je, Simoni Petro, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Yaani upendo wako ni mkubwa kwangu kuliko hawa wanavyonipenda? Simoni Petro akasema, wewe wajua kwamba mimi nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Lisha kondoo unaokabidhiwa. Tamko la Yesu kwa Petro ni kama amemwamrisha, hakumpa kama pendekezo. Lisha kondoo wangu. Hakumwambia kula kondoo wangu. Lisha. Hata wakinenepa kiasi gani, wewe endelea kulisha. Habari ya kuwala sio yako, haikuhusu. Naye anakuambia maneno yale yale. James Mogella, wanipenda? Basi lisha kondoo, na umeshakabidhiwa kundi. Usianze kunogewa, macho yakakuvutia ukaanza kuwala. Unapaswa kuwalisha. James Mogella, wanipenda wewe kuliko hao? Ndiyo bwana, wewe wajua kwamba nakupenda. Chunga kondoo wangu, chunga, na ukachunge kweli, sio ukachinje. Chunga. Ukifika kule usifikie kuchinja. Unapaswa kufikia kuchunga kondoo. Na sisi ambao sasa ndio tunaolishwa, tunaochungwa, sisi tusimgeuze James kuwa kitega uchumi. Maana zinaweza kuanza harakati za chini chini kufikia mahali pa kumfanya James awe kitega uchumi changu au kitega uchumi chetu. Labda sisi tuliosoma naye shule ya msingi, basi tutatafuta namna ili kusudi awe kitega uchumi chetu. Au sisi ambao ni waamini wa parokia yake hapa Kihonda, kitega uchumi chetu kiko wapi sasa? Sasa hivi kiko Matombo. Hatupaswi kumgeuza padri mpya awe kitega uchumi chetu. Tunapaswa kumtumia atufikishe kwenye lengo kuu la kuwepo kwetu hapa duniani. Kristo. Kristo.